Europe my people bwana, na mimi na bwana mzee wa vyele kabisa naongea nacheka kwa dharau kwa sababu kuna habari ambayo imenifanya nifurahi niwe vyende kabisa. Nikasema umbea sibaki nao, wanakuletea shabiki yangu ambayo unanipenda kabisa, unanisikiliza channel yako pendwa kabisa Relax TV. Leo bwana kuna kitu kimeumana huko. Ukisema kimeumana maana kimehappen kabisa mtandaoni, na nikasema umbea bwana kibaki nao utaniuma sana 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 shabiki yangu. Okay, kimeumana nini huko mtandaoni bwana leo? Si niseme siseme. Oa nikwambie sikwambie mwanangu. Tucheze mchezo wa kitoto kwanza, niseme siseme. Niseme siseme. Najua umesema sema sababu unaumbea unautaka kweli kweli. Maana umbea unakuasha mbea mwenzangu. Unajua umbea ukitaka kumpa mtu afu kumwacha katikati, unakuta asema ah jamaa vipi tena akasha utamu. Okay. Bwana, kuna mshikaji bwana ameoa mke bwana. Umeona bwana? Kuwa mwanamke akawa anaishi kimapenzi kimahaba kabisa, kindakindaki wanapendana mahaba moto moto, lakini bwana kulikafika miaka miwili mitatu, jamaa akaanza kuona mabadiliko kwa mke wake, yani kama kwenye show anakuwa anategea hivi, yani kama ana hisia na mumewe kabisa, yani hana amani na mume wake. Mchizi akaona kama dharau hizi, au mpenzi wake na mwanaume mwingine nje, ndio hisia za mchizi sasa. Hisia za mchizi akasema mke wangu atakuwa anatembea na mwanaume mwingine nje, na kila akimwambia binti anakuambia mimi siwezi kuchiti, nakupenda sana mume wangu, hakuna mtu ambaye ana date naye wala nini. Mchizi akaona hii session, akamwambia bwana, mke wangu mimi nitakutega. Mke akasema mimi sina mwanaume yoyote, sina nini. Demu akaona anakataa kabisa. Lakini hapo nyumbani kwake alikuwa na shoga yake mmoja huyo akauki, yani kama maji ya kisima, yani akitoka mchizi tu yeye anapiga story. Na mchizi akajua yule shoga yake tu bwana. Nacheka kwa dharau kwa kuletea umbea konki kabisa. Mchizi akabidi ajue kwamba mke wake ana shoga yake mmoja anapendana sana kabisa, kwamba shoga yake huyu nikiondoka lazima aje kumpa support mke wangu. Lakini kumbuka mke wake amepoteza hisia za mapenzi na mume wake kabisa. Yani mchizi akimshika ndo vile tena mpaka ajisikie mwenyewe mwanamke kumpa ndio ile anampa nini. Najua ushanielewa mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo bwana hapa katikati akaona sio kweli. Mchizi ibidi aende kwa mganga bwana. Kwenda kwa mganga akafanye mandingo. Si unajua tena manyanga mambo ya masuala ya vyede vyede, masuala ya manyanga. Akaenda kule bwana kwa ajili ya kutaka mke wake kama anamchiti basi agandie. Bwana kwenda kwa mganga, mganga akamwambia mahela fulani. Mchizi akaona kwa sababu nataka kujua ukweli kuhusu mke wangu. Mchizi akatoa mahela na kufanya lile swala likatimia bwana. Kama kawaida yao, demu anabishabisha kwamba mimi sina mwanaume na kupenda wewe mume wangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo maisha yangu, wewe ndo furaha yangu. Si unajua wake zetu hapo kwa waongo ndo hivyo sasa. Unapigwa kuna huku unapulizwa kama panya yani. Unapigwa cha kichwa afu unapulizwa ili usisikie maumivu, si unajua tena. Okay, ikawaje? Siku ambayo ni jana bwana. Jana bwana, mchizi katoka asubuhi kaenda zake kazini kama kawaida. Nyumbani kaja shosti. Shosti bwana, shosti kaingia ndani kama kawaida yake. Kumbe bwana oh, anacheka kwa dharau kwanza. Okay, shabiki bwana, usinione anacheka sana kwa sababu bwana shosti kaja asubuhi ile baada ya mume tu kuondoka. Kuja shosti. Kumbe bwana alikuwa mchezo kusagana. Wale mashosti baada ya mchizi kuondoka wakasaula bwana. Kama kawaida yao wamepasana pasana pasana wakagandishana bwana pale. Si unajua wasaganaji wanagandishana katikati. Baada ya kupasana pasana show imemaliza sasa, wachomoke, hawachomoki. Kila kuchomoka hawachomoki, wamegandiana. Ikawa kisanga kizito sana sana sana. Mchizi kila demu kila kutoka kwa demu mwenzie, demu atoka amegandia vile vile kinganda nganda mpaka jioni bwana, mchizi anarudi. Mchizi karudi jigotoni, anamkuta mke wake bwana amegandiana na mwanamke mwenzie, sie mwanaume. Ambaye amegandiana naye ni shoga yake bwana. Bwana la, aise. Okay. Aligandiana naye ni shoga yake. Mchizi akaona sio kweli. Abidi awaite majirani kuja kushuhudia kisanga hichi. Pia hadi mamake mzazi pia mama alisogea pale kumwona mwanae akiwa amefanywa koboe koboe, yani anasaga kama unga bila chekecheo, bila kuchekecha. Ujue bwana, wanaume tuseme kitu kimoja.
Jamani, kuacha wake zenu na marafiki zao, wanawake sio watu wazuri siku hizi. Unaona mke wako labda anakupenda sana, kumbe ana binti mwenzie ambaye anamsaga. Kumbe umeona mzee kaolewa kwenye ndoa kabisa halali, anaishi na mume wake. Kumbe bwana mchezo wake anasagwa. Leo bwana kamtaibu mama yake, mama mwenye nyumba akasema hawataki. Kwa sababu kama mchezo huu wa kusagana, yeye hawahitaji, waondoke. Huyo mama mwenye nyumba akasema hivyo, mama yake mzazi hana cha kuongea mwanamke. Mchizi mume anasema unanizalilisha, unanizalilisha. Sijui mchizi alikuwa naye kimoko chali. Sijui alikuwa pole akipiga vyede kidogo kalala. Mimi sijui bwana. Mimi umbea wangu tu umenifanya niongee na wewe Mtanzania ambao unasikiliza. Na mimi nikasema umbea kubaki nao moyoni sio kweli, sio kweli kabisa. Kwa sababu umbea mwenzangu sijampa ambaye ananisikiza channel yangu pendwa Relax TV. Basi mchizi alibidi aongee tu, bwana mke wangu unanizalilisha. Inabidi apafungue kweli kwamba bwana mimi niko hivi na hivi, nilikuwa sipati mke wangu akawa ana hisia na mimi baada ya muda fulani. Maana muda fulani tulikuwa tunaishi kwa mahaba kabisa, tunapendana, mapenzi yalikuwa moto moto ndani ya nyumba, lakini kwa kipindi mapenzi yakaanza kupungua kabisa. Nikimshika mke wangu ananiambia nimechoka, mara hivi. Mimi nikahisi labda ana mpenzi mwingine huko nje au ana mwanaume mwingine ambaye wanafanya hiyo kitu. Ndio maana nikaona sio kweli. Lile nikimwambia mwenzangu ananiambia ananipenda mimi, hana mwanaume, hana chochote. Kwa mimi kaona mbona kama ana mwanaume mwingine. Mapenzi mbona yanapungua, sio kama zamani. Mahaba ya kinyumbani yanakuwa yanapungua, kuanzia chakula, kila kitu, masuala ya chakula usiku, masuala labda mdamu, masuala ya masuala yanakuwa hakuna kabisa katika ndoa, mpaka mwanaume aanze kulazimisha. Yaani umeoa mkeo afu unalazimisha masuala unajua tena unakuwa ulazimishe. Lakini mchizi akaona ngoja udemu nimuoneshe dheshe, nimuoneshe ukweli kwamba mimi sio mtu mzuri, mtu mbaya kabisa. Akaenda kwa bibi fulani hivi, akafanya bandiko manyanga fulani manyanga, yani unajua masuala nyanga, masuala nyanga bwana, akataka kumgandisha mkewe. Mganga akasema hana yana, akamtegea tego bwana la mke wake akifanya na mtu yote basi agandie. Jamaa akanuia nui, akasema mke wangu akifanya mtu chochote na mtu yote basi agandie. Hapo bwana ndipo alipomkuta mkewe amegandia na rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa anakuja pale kupiga story, ambaye akamjua kama rafiki yake kipenzi ambaye anakuja kupiga story kila siku. Kumbe bwana yule mtu na rafiki yake walikuwa wanasagana. Mwanamke hana mwanaume, lakini kumbe mchezo wake ni kusagana na mwanamke mwenzie bwana. Hiyo ndo habari iliyo trend kwa mtandaoni nilo happen siku ya leo. Mimi nasema na wewe sasa mimi daza kimzo wa vyede kabisa. Alright, za vyede nasema na cheka kwa dharau dharau dharau. Leo bwana nimefurahi sana, habari imenijia kwamba kumbe wake zetu bado tusiwaamini na marafiki zao. Kwa marafiki siku zote watu wabadi sana, watu wa marafiki ya wanasema mke wangu yupo na shoga yake ndani, ni waacha apige story. Kumbe sasa unapiga story ndefu kabisa. Yes, nite daza nkisimba nyikana mza kung'ata kupoleza kabisa. Naomba subscribe, comment na kulike ili mambo yaweze kuwa vyema kabisa. Namba yangu ya simu bwana 0685 100 168. Maana ukiandika namba hiyo utakuwa unanipata mimi WhatsApp kabisa. Na uchati pale tuma comment kwa wingi na useme subscribe, comment na kulike. Mimi nakupenda wewe shabiki yangu. Niseme hivi, sijui niseme siku njema hivi. Okay. Nakupa zoezi moja ambalo ni kazi nakupatia. Nenda kwa channel yangu ya Relax TV. Nenda subscribe, comment, alafu screenshot ya channel yangu, alafu post katika channel yako yote, TikTok, Facebook au Instagram. Nisemaje? Chao na siku njema.